Hiyo taarifa ni kweli, hiyo taarifa ipo ya huyo dada ambaye anajulikana kwa jina la Vivian Richard Urassa. Yeye ni mkazi wa Makulu. Ni kweli maiti yake ilikutwa maeneo ya Makulu ikiwa imetupa kichakani na inaonyesha viashiria vyote kwamba aliuawa na watu ambao hawafahamiki. Kwa hiyo hilo swala tunalo na tunaendelea na upelelezi nalo, lakini mpaka sasa hivi kuna mtuhumiwa mmoja ambaye tumemkamata na tunaendelea na mahojiano naye ambaye tunadhani anaweza akatusaidia kuweza kufanikisha kuwakamata watu wengine ambao watakuwa wamehusika na kadhia hii ya kufanya mauaji ya binti huyu Vivian. Huyu ni mtuhumiwa mmojawapo ambaye na yeye amekuwa akijihusisha na kuwatapeli wastaafu. Yeye anaitwa David Magesa Makali. Yeye anakuzungumza kwa hiari yake, ameamua azungumze ili basi aweze kuambia umma wa Tanzania ni vitu gani ambavyo kwa akivifanya. Sisi hatujamlazimisha, ni kwa hiari yake, ameomba na mimi nimempa hiyo fursa. Karibu David.
Asante. Mimi naitwa ndugu David Magesa Makali, ni mkazi wa Mwanza. Nimemwomba kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma ili niweze kuzungumza yale niliyokuwa nayafanya.
Endelea.
Cha kwanza kabisa, ilikuwa mnamo tarehe 13 niliweza kukamatwa nikiwa Mwanza na askari wa Dodoma. Waliweza kunifikisha hapa, lakini kwa makosa haya haya ya wizi wa njia ya mtandao, kwa tapeli wastaafu. Na taarifa hizi nilikuwa nikizipata kwa maafisa utumishi wa wilaya husika, ambao nikiwa naomba taarifa hizo.
Ukiwa unajifanya nani?
Nilikuwa ukitaka kumpigia unajifanya kama uko TAMISEMI, unampigia mimi naitwa fulani, niko TAMISEMI, nilikuwa naomba taarifa za wastaafu, lakini kulingana na udhaifu wa watumishi walivyo, anaweza akakubali, anakubali, anakutengeneza, unampa format, anazituma hizo taarifa, baadaye unakuja unageuka huku unakuwa mtu wa PSSSF, unampigia simu mstaafu huyo. Lakini kulingana na ridhaa niliyoiomba kwa RPC, nawaomba wenzangu wanaendelea na utapeli huu wa kutapeli wastaafu, naomba waache, serikali na mkono wake mrefu. Mimi nimemwomba kamanda wa Dodoma ili niweze kuwaeleza wenzangu wanaoendelea na utapeli huu wa njia ya mtandao.